Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Naam, another day, siku nyingine hii hapa tena tunakutana asubuhi na mapema kama kawaida. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha vema siku nyingine hii hapa ya Jumanne tarehe 5 mwezi wa 7 mwaka wa 2022. Karibu sana mpenzi mtazamaji, nikuletee magazeti haya hapa ambaye yamejitokeza nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, tunaanza na gazeti hili hapa la Mwananchi kama unavyoliona hapo wenyewe wanakuambia shaka makubwa, maridhiano yanakuja. Huyu ndiye Nyambari Nyamwire usiyemjua. Anakuambia Mwinyi atema nyongo, migogoro ya viongozi Chadema yaiburuza polisi mahakamani. Anakuambia bandari bado, anakuambia kujatulia kabisa. Samia amtumbua mkurugenzi mkuu, mwingine asomewa staka kitandani, akerwa na kasi ndogo, agiza sheria za ubia pia na manunuzi zipitiwe. Pia nakwambia upindo kinara, nakwambia vuguvugu la demokrasia aliyesaulika. Upindo huyo kama unamuona huyo hapo mzee, wanakuambia ni kinara wa vuguvugu la demokrasia ambaye amesaulika. Gazeti hili hapo la Mwananchi limemuibua mzee huyu hapo. Jamvi la Habari wanakuambia ndani ya mwaka mmoja SGR Dar es Salaam tu Mwanza. Samia asema si kazi rahisi, ndani ya mwaka mmoja ameweza kuanza ujenzi wa vipande vyote vya reli ya kisasa kutoka Dar es Salaam hadi Mwanza. Amesema ni wenye akili za kawaida wanaweza kulaumu kwamba rais anasafiri tu nje. Aweka wazi kuwa akienda nje anakwenda kutafuta fedha kwa ajili ya maendeleo ya wananchi. Bosi mpya bandari apewa kibarua kizito. Rais Samia ataka basi anataka kasi utendaji wa bandari nchini. Amesema ikisimamiwa vizuri itagharimia nusu ya bajeti ya serikali. Tasafu yaboresha afya ya mama na mtoto pale Njombe. WHO yatangaza kuisha kwa ugonjwa wa Ebola DRC. Gazeti la Jamvi la Habari hilo wanatuambia hivyo. Nipashe wao wanatupasha kwamba watakaotoa siri taarifa sensa ya watu na makazi kufungwa. Samia anakwambia siridhishwi kabisa na hali ya bandari, siasa zimejaa, amtumbua mkurugenzi, amemteua naibu wake. Pia anakwambia neema wastaafu wa NSSF kulipa mafao bilioni 648, mfuko wakadiriwa thamani ya trilioni 6. Wananchi walalamikia vigogo kupendelewa viwanja. Gazeti la Nipashe hili wanasema hivyo. Habari Leo wanasema Shaka asema katiba inahitaji muda wa kutosha. Polisi ya apa kukamata walioua watu 6 na familia moja. Samia ataja fursa ya SGR safari zake za nje. CCM yasifu utendaji wa TSN. Pia nakwambia aridhishwi na TPA amng'oa bosi baada ya miezi 15 tu. Dr. Mwinyi tumieni Kiswahili kuongeza fursa. Gazeti hili hapa la Habari Leo wanakuambia hivyo. Gazeti la Uhuru wanasema kigogo wa zamani bandari asomewa mashtaka akiwa kitandani Moi. Dr. Mwinyi asema Tanzania ipo tayari kushindana soko la kimataifa, sababu Rais Samia kumwengua bosi TPA. Anasema Shaka ataka wa Tanzania wajivunie awamu ya 6. Watumiwa wa mauaji watu 6 wasakwa. Majaliwa aeleza serikali inavyo ing'arisha Ruangwa. Kumekucha ujenzi wa SGR, watumiwa mauaji watu 6 wanasakwa kwa udi na uvumba. Hili hapa Majira wao wanasema kesi ya Sabaya yapigwa kalenda tena, bilioni 2 zatolewa ujenzi wa miradi na Nganga. Samia anika siri ya miradi mikubwa ni ya kule ni kule anakopata fedha, awashukia wanaobeza safari zake za kikazi nje ya nchi, ashuhudia utiaji wa saini ujenzi wa reli wa SGR. Mkurugenzi mkuu TPA Out. Watu 6 wa familia moja wazikwa usiku. Anakwambia hapa gazeti la Wamachinga kwamba Mwabitete afanya ziara mabanda ya taasisi za uchukuzi maboresho ya 77 jijini Dar es Salaam. Reli ya SGR Tabora Isaka, mambo safi kabisa. Bodi TANAPA bampa tu bampa, miradi fedha za uviko 19. Rais Samia amteua Mkeli Mbosa kuwa mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya bandari Tanzania TPA. Kama utakumbuka huyu bwana mdogo alikuwa ndo kaimu pale, sasa kapewa hicho kijiti asukume hilo gurudumu. Tunakamata gazeti la michezo hili hapa Mwana Sport, wanakwambia Yanga Sport Club yafuata Mido Ulaya, tajiri ajipanga kuvunja benki, Morrison apewa masharti mazito kikosini. Usajili Ulaya, anakwambia vigogo watua rasmi kwa Diblaya, bwana anakwambia wamepita naye, huyo ni Simba, Yanga mabingwa chini. Simba tulieni, vifaa vinakuja. Try again, atamba atoa siri. Anakwambia here we go. Edo anakwambia na simulizi mpya ya anakwambia ya Fabrizio Romano. Haya, gazeti hili hapa la Mwanaspoti hilo. Jamhuri hili hapa wenyewe wanatuambia NHC yaendelea kuwa kunawili kwa ukwasi, uraisi kizazi cha dhahabu cha Arusha, mapya yaibuka, mkuu wa gereza ni yule aliyetuhumiwa kwa mauaji ya mfungwa Liwale kule, adaiwa kupelekewa kitanda cha futi 5 kwa 6 alalie. Askari magereza walalamika kulazimishwa kumpigia saluti wakati ni mahabusu. Wanakuambia miaka 30 Rais Samia amefungua milango. Mpole kuwa mpole kigogo kwa Samia. Pia nakwambia Ngorongoro na Loliondo, anakwambia kuna uchochezi na ya kujifunza. Pia nakwambia hapa changamoto ya mustakabali kusonga mbele, ukwepaji kodi, uwindaji wa kitalii, kamishna anakwambia lawamani kutaka kumega ardhi. Ukurasa wa 4 unaikuta vizuri hii hapo habari katika gazeti la Jamhuri hili hapa, na ndio linakamilisha magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia leo hii. Tulikuwa tuna Mwana Sport kama unavyoiona hapo, limepambwa na Yanga wenyewe wanakuambia inafuata Mido Ulaya. Wamachinga wanakuambia Tabora Isiaka mambo safi, hiyo ni SGR. Wamachinga wanakuambia hivyo. Tuko tuna Majira pia wanakuambia Samia anika siri ya miradi mikubwa, mkurugenzi mkuu wa TPA out. Uhuru wanakuambia sababu Rais Samia kumwengua bosi wa TPA. Unaikuta katika ukurasa wa 3 pale. Pia tuna Habari Leo hili pia wanakuambia Samia ataja fursa ya SGR na safari zake za nje. Anakuambia haridhishwi kabisa na TPA, amng'oa bosi baada ya miezi 15, yani mwaka na miezi mitatu tu. Kumbuka huyu bosi alitokea kule Rock City Mwanza, akapanda moja kwa moja mpaka kuja kuwa mkurugenzi wa bandari Tanzania. Nipashe pia wanakuambia Samia siridhishwi na hali ya bandari, siasa zimejaa kabisa. Neema wastaafu wa NSSF kulipa mafao bilioni 646, mfuko wakadiriwa thamani ya shilingi trilioni 6. Na tulikuwa tuna jamvi la habari pia walisema Samia amesema sio kazi rahisi kabisa, kwa sababu ndani ya mwaka mmoja ameweza kuanza ujenzi wa vipande vyote vya reli vya kisasa kutoka jijini Dar es Salaam hadi Rock City Mwanza. Amesema ni wenye akili za kawaida tu ndo wanaweza kulaumu kwamba rais anasafiri tu nje. Aweka wazi kuwa akienda nje anakwenda kutafuta fedha kwa ajili ya maendeleo ya wananchi. Bosi mpya bandari apewa kibarua kizito, huyu hapo kama unavyomuona katika habari picha, ndo amepewa jukumu hilo ambalo gumu sana, anatakiwa kabiliane nayo kwa sababu ameona kabisa bosi wake amechezea za kichwa. Mwananchi wao wanakuambia bandari bado Hajatulia kabisa. Samia amemtumbua mkurugenzi mkuu mwingine, anasomewa mashtaka akiwa kitandani, amekerwa na kasi ndogo na ameagiza moja kwa moja mara moja sheria za ubia na ununuzi zipitiwe upya. Mpenzi mtazamaji, ndio hayo magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia siku hii ya Jumanne tarehe 5 mwezi wa 7 mwaka wa 2022. Asante sana, nikutakie siku njema.